Moja ya wachambuzi wa soka hapa nchini Tanzania kutoka pale Wasafi FM anaitwa Hans Raphael ameweza kutusanua jambo kuhusiana na moja kati ya usajili ambao ulifanywa na klabu ya Simba Sport Club wa Aubin Kramo. Tunafahamu Aubin Kramo ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakitumikia ASEC Mimosas ambayo pia iliweza kuwaumiza Simba katika hatua za michuano ya klabu bingwa huko barani Afrika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia hata Stephane Aziz Ki. Sasa baada ya Aubin Kramo kusajiliwa Simba, hakuweza kupata nafasi ama muda wa kuitumikia klabu hiyo kutokana na majeraha makubwa ambayo alimkuta. Lakini sasa moja kati ya hawa wachambuzi ambao nakwambia ni Hans Raphael ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nimependa sana hili chapisho lake ama andiko lake, anasema mpaka kesho naamini usajili bora wa Simba kwa msimu uliopita ni huu wa Aubin Kramo. Kwa bahati mbaya majeraha yamewanyima wa Tanzania burudani tamu kutoka kwenye miguu ya mwamba wa Ivory Coast. Pongezi kwa viongozi wa Simba kwa kumbakisha na kupatia muda pia wa kupumzika na kupona kwa usahihi. Binafsi nadhani huu ni kama usajili mpya kwa Simba kuelekea msimu ujao, na kama Kramo atakuwa fit enough basi Tanzania itaimba jina lake. Anamaliza kwa kusema Kramo ni mtu haswa, sema basi majeraha ni kitu kibaya sana. Ni maneno ambayo ameandika Hans Raphael. Sasa wewe ukiwa ni mdau wa soka lakini pia shabiki wa klabu ya Simba Sport Club, hebu niambie kupitia upande wa comment hapo chini. Hivi ni kweli huu ndio usajili bora kwa msimu ambao umepita wakina Fabrice Luamba Ngoma na wengineo wengi? Hebu niambie hapo inakuwaje? Achia comment alafu itakuwa ni poa sana. Mimi nakukumbusha hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Lakini kubwa pia tunakushukuru ambaye unaendelea kutusupport. Tunafika pia pale kwenye malengo yetu ambayo tunatarajia kufika. Basi wewe ni miongoni mwa watu ambao umetusupport kuendelea na kufika huko ambako tunahitaji kufika. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Asante na kwaheri.